Mtazamaji wa Kamata TV, siku ya leo nitakupa historia na harakati za kisiasa za Tanzania kwa mwanasheria maarufu sana hapa Tanzania, Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu. Historia yake inasemaje? Basi tutaangalia historia na pia mahojiano yake ambayo aliyofanya na mwandishi wa habari anaitwa Dilunga. Basi bila kupoteza muda tuanze na historia yake kwa muhtasari. Lissu hapa anasema na nukuu, niliishi maisha ya furaha sana ya utoto tangu nikiwa shule ya msingi, ni kama vile nilikuwa mwanaharakati. Unajua shuleni kuna shughuli nyingi sana kama kuchota maji kwa ajili ya walimu, kulima mashamba ya walimu na kupanda. Nilikuwa nikiona haya mambo hayako sawa, lakini pia kuna suala la kuwahi shuleni. Sikumbuki kwa miaka 7 ya shule ya msingi kama kuna siku nimewahi zile namba. Siku zote nilikuwa mchelewaji na nimechapwa kweli. Mwandishi wa habari Dilunga anamuuliza, ni ukaidi wa makusudi? Tundu Lissu hapa anayejibu, siwezi kusema ni makusudi, lakini tatizo ni kuamka alfajiri saa 11 ili saa 12 niwe shuleni. Kwa hilo nilikuwa muasi. Pia sikumbuki mahali ambako sikuwahi kubishana na walimu, iwe primary school, secondary school, iwe chuo kikuu. Siku zote imekuwa hivyo. Lakini vile vile nilizaliwa katika familia ambayo mijadala ya kisiasa ilikuwa sehemu yetu. Baba yangu alisoma hadi darasa la 6, mama yangu hakusoma kabisa. Kila jioni tunasikiliza kwanza taarifa ya habari na idhaa ya Kiswahili ya Ujerumani. Baada ya hapo ni mjadala mpaka saa 5 au saa 6. Mjadala wa kisiasa kuhusu mwenendo wa mambo duniani. Nilikuwa mtoto mdogo sana, lakini nilikuwa na ufahamu. Nafikiri nilikuwa miaka 6 au 7 hivi wakati nikiwa darasa la kwanza mwaka 1976. Nilikuwa nafahamu karibu viongozi wote duniani na miji mikuu mashuhuri. Dilunga anamuuliza Tundu Lissu, kutokana na ufahamu huo ni viongozi gani hapa nchini walikuvutia wakati huo? Tundu Lissu anaeleza. Ni swali gumu kidogo, si rahisi sana kusema nilivutiwa na Mwalimu Nyerere. Ukweli ni kwamba hapana. Alikuwa sehemu ya mazungumzo ya kisiasa nchini. Siwezi nikasema nilivutiwa sana na Mwalimu. Dilunga, unaposikia jina la Julius Nyerere kwa sasa unakumbuka nini? Lissu, ni hotuba za Mwalimu Nyerere kuhusu vita dhidi ya Uganda, wakati huo nikiwa darasa la 3 mwaka 1978. Nchi iko vitani, tulichangishwa familia kama ng'ombe. Baba yangu alitoa ng'ombe watatu kama sikosei ili kusaidia vita mpakani. Shuleni tuliimbishwa sana nyimbo kwamba Idi Amini ni nyoka. Ingawa baadaye nimekuja kugundua kwamba inawezekana kuna vitu vingine vingi hatukuambiwa kuhusu mgogoro wetu na Uganda. Nakumbuka pia wakati huo tulikuwa wadogo, tulichimbishwa maandaki. Nilikuwa na miaka 10, nilishangaa tunachimba maandaki nje ya nyumba yetu, alafu sio marefu sana. Lakini kuna kitu kingine kilichotafsiri mtazamo wangu kuhusu serikali ambayo sio chanya sana. Nilipokuwa miaka 10, nilikuwa miaka kama 6 hivi, nyumba yetu na wanavijiji wengine tulibomolewa, alafu tukachiwa tu. Kina mama wanalia, kila mtu analia, alafu hao watu wakavunja nyumba wakaondoka. Dilunga, hao watu wavunjaji walitumwa na nani? Tundu Lissu, Unajua, ukiwa na miaka 10 huulizi sana. Ni tukio ambalo haliwezi kuondoka katika kumbukumbu zangu kwamba serikali inaweza kufanya vitu visivyo vya akili au mantiki. Sisi na wanakijiji wengine tumejenga nyumba, ingawa pengine hazikuwa nzuri sana. Wao serikali wametubomolea kwa jina la operesheni vijiji. Baba yangu alikuwa mwenyekiti wa kijiji wakati huo. Baadaye watendaji wa serikali wakaja na kamba za katani na wataalamu ili kupima namna kujenga nyumba za kisasa, wanaita maendeleo. Kwa hiyo wazee wanatembea na kamba ya katani, wanapima namna ya kujenga nyumba za kisasa zijengwe kwa mstari ulionyoka, lakini hatimaye hawakutujengea wala kutusaidia chochote. Hali hiyo ilinifanya niamini kwamba pengine serikali haina watu wenye akili kama ilivyokuwa nikifikiri mwanzoni. Dilunga, ukiwa katika umri wa utotoni unakumbuka nini enzi za nchi kufunga mikanda na baa, bala la njaa lililowahi kutokea? Dilunga, unakumbuka ukiwa katika umri wa utoto unakumbuka nini enzi za nchi kufunga mikanda na bala la njaa lililowahi kutokea? Lissu, kuna njaa ya mwaka 1974, serikali ilileta chakula kudhibiti njaa hiyo. Nakumbuka kuna kitu chakula kinaitwa burga. Ilikuwa sijaanza shule, baadaye tukaletewa ugali wa muhogo. Sisi kwetu tunakula muhogo wa kuchemsha. Ilikuwa hali tofauti. Dilunga, tueleze safari yako ya kielimu ilikuwaje, ngumu au nyepesi? Tundu Lissu, wakati wa operesheni vijiji ilitokea mvutano wa kuhama. Baba yangu pamoja na wazee wengine walisafiri kutoka kijijini Singida wakaja Dar es Salaam kulalamikia. Walilalamikia kwamba tunatakiwa kuhama kwenye kijiji chenye mashamba makubwa. Wakaja kupiga kelele na serikali wakati huu iliwasikiliza. Lakini ikaibuliwa hoja kwamba tuhame kijiji kwa sababu hakuna shule. Wakati ule hoja ya vijiji vya ujamaa ililazimisha kuwapo huduma za kijamii. Sasa ilikuwa kukabili hoja hiyo na tusiweze kuhamishwa. Na kuna mzee mmoja alijenga nyumba yake mpya akasema sitahamia ili iwe shule ya watoto. Kwa hiyo tukaanza shule, lakini shida ni walimu. Mmoja wa wadogo zake baba yangu wakati huu alikuwa amemaliza darasa la 7, hapa hana pa kwenda, wakasema atakuwa mwalimu. Kuna mama mwingine mjanja mjanja kijijini, naye wakamwambia atakuwa mwalimu. Kwa hiyo tukaanza darasa la kwanza Aprili 5 mwaka 1976. Shule za miaka ile zilikuwa zinaanza Januari, lakini ya kwetu tulianza Aprili kwenye nyumba ya tembe, sio ya bati, na walimu wasio na mafunzo yote. Hatukuwa na vitabu, swali likawa tunaandikia nini? Wazee wakachanga hela, wakamtuma mtu Dar es Salaam aende kumtafuta mtu anaitwa Abdalla Nungu amweleze tatizo la vitabu shuleni. Kwa hiyo tukamsubiri kwa wiki 2 huyo bwana alete vitabu. Akarudi na boksi kubwa la vitabu na vile vibao vya kuandikia, ingawa awali tulikuwa tunaandikia chini ardhini. Hivyo ndivyo tulivyoanza shule wengine. Lakini hilo lilikuwa darasa la kwanza kwenye hiyo nyumba ya mzee. Tatizo likajitokeza darasa la pili darasa la pili tutakaa wapi? Kwa sababu ilibidi darasa kwanza wengine waanze.
Nyumbani kwetu baba alijenga nyumba jirani na mdogo wake, lakini huyo mdogo wake hakuwa akiishi hapo kijijini, alikuwa Moshi. Nyumba yake haikuwa ikikaliwa. Mzee akasema darasa la pili hilo hapo, nyumba ya mdogo wake. Kwa hiyo darasa la pili tukahamia kwetu nyumbani, na natoka mlango huu naingia mlango wa pili, niko darasani. Baada ya hapo tukaanza ujenzi wa shule ambayo ikaitwa shule ya msingi Mahambe Dilunga. Serikali haikutoa mchango wowote katika hatua za awali za ujenzi. Tundu Lissu. Hatukusaidiwa na serikali katika ujenzi. Ilikuwa asubuhi tunakwenda shuleni, saa 4 tunaporudi shuleni tunabeba vibuyu na ndoo za maji pamoja na mama zetu kupeleka eneo la kufyatulia matofali. Shughuli ilikuwa ikifanywa na baba zetu. Mwaka mzima tumefyatua matofali na baadaye kuanza ujenzi. Kule kwetu kuna Wakatoliki wengi. Pale eneo la ujenzi wa shule kulikuwa na padri anapita kwenda kusalisha kijiji cha jirani kila Jumatano. Kila akipita anakuta ujenzi unaendelea na watoto wanasaidia. Huyu padri anaitwa Charles, ni mu Irish. Kila siku anapopita pale anakuta watoto na wazazi wanafanya kazi. Nadhani alikuwa akijiuliza kuna nini. Siku hiyo akasimama, alikuwa anatumia pikipiki kubwa. Sijui ni kubwa pikipiki kweli au mimi ndio nilikuwa mtoto ndo na kuiona kubwa. Akauliza, akawaambia tunajenga shule. Akauliza serikali iko wapi? Akaahidi tukishamaliza ujenzi ataleta mafundi kukamilisha kwa kuweka bati. Akaitwa shule ya wazazi. Ikaitwa shule ya wazazi. Darasa la tatu tukaingia sasa kwenye darasa zuri na bora. Kuanzia hapo kila mwaka nilipokaa pale shuleni ya msingi tulikuwa tunajenga darasa moja moja hadi tulipomaliza mwaka 1979 tunaingia darasa la tano, ndiyo kwa mara ya kwanza ikaitwa shule ya msingi Mahambe, na tukaletewa mwalimu wa serikali. Kwa hiyo kati ya vyuo vikuu vyangu chuo kikuu cha kwanza ni hicho. Miaka 4 ya kufundishwa na walimu wasio na mafunzo yoyote. Siku hizi nikipita nikiwaambia watu shule niliyosomea na walimu walionifundisha hawaaminiki. Tulifundishwa na wanakijiji kabisa wasio na mafunzo. Serikali ilipoanzisha mpango wa UPE, wale walimu walijiendeleza wakaenda vyuoni, na wapo ambao wamekuwa walimu wanataaluma. Dilunga. Hayo ni ya shule ya msingi. Tueleze ya sekondari, unakumbuka nini hasa? Tundu Lissu. Cha kwanza nimetoka nje ya kwetu Singida. Nimeenda kusomea Iboru sekondari ambaye Arusha. Pale Iboru maisha yalikuwa mazuri na nilikuwa mdogo kuliko wengine wote kwa wanafunzi. Sikuwahi kuwa kiongozi shuleni na sikutaka uongozi. Viongozi wakati ule tuliwaita manyoka kwa sababu wanapeleka habari kwa walimu. Lakini baadaye nilipoingia kidato cha 5 na cha 6 Galanos Sekondari Tanga, nilipewa uwenyekiti wa kamati ya taaluma. Lakini baada ya miezi 6 hivi nikagombana vibaya sana na walimu na mwalimu wa taaluma, ikabidi nivuliwe madaraka. Dilunga. Mlipo tofautiana katika jambo gani na mwalimu wa taaluma? Lissu. Ni msimamo tu. Ilitokea kwamba mwaka 1988 niko kidato cha 6. Sasa kidato cha 4 na cha 6 kila mwaka hufanya graduation ambao ni mahafali. Wakati huo hasa Galanos Na shule nyingine za sekondari, disco hazikuwa nyingi mara kwa mara kama sasa. Kipindi cha kwanza kucheza disco ilikuwa wakati wa graduation. Sasa walimu wakaamua watoto wa kidato cha tano, cha nne hawatakwenda kucheza disco. Mimi niko kidato cha sita. Sasa tulipanga kwenda disco Korogwe Girls, wakaamua walimu kidato cha nne hawatakwenda Korogwe Girls, badala yake waletewe taarabu. Sikukubaliana, nikaandika makala inahoji uamuzi huo. Title yake naikumbuka hadi leo, inasema "Taarabu for whose benefit?" Taarabu kwa faida ya nani? Alafu tukafanya mpango ambao wanafunzi ikabandikwa kwenye mbao za matangazo shuleni. Sikuandika jina langu halisi. Walimu wakauliza, wakapeleleza nani anaweza kuandika vitu kama hivi? Wakanikamata. Nikatuhumiwa kuleta uchochezi, nikasimamishwa shule. Baadaye walinirudisha, lakini kwa ujumla miaka ya sekondari ilikuwa mizuri. Hapakuwa na njaa kama wakati huu. Dilunga, baada ya kuhitimu kidato cha sita, nini kilichofuatia? Lissu, nikaenda JKT Mbeya. Kwanza nilipelekwa Mafinga, lakini sikukaa. Tukapelekwa Mbeya. Operation yangu inaitwa operation ya programu ya chama mwaka 1989. Dilunga, unakumbuka nini kuhusu ujenzi huo, kuhusu enzi za JKT? Lissu, ninachokumbuka mjadala wa vyama vingi ulikuwa umeiva na CCM hawataki vyama vingi. Ilikuwa mwaka 1989 mpaka 90. Kwa katiba ya CCM wakati huo kulikuwa kuna mkoa unaoitwa mkoa wa majeshi. Ulikuwa mkoa sawa na mingine katika chama. Kwa hiyo wakatuma wajumbe wao wa mkoa wa majeshi kutembelea kambi zote za jeshi za JKT Tanzania nzima kueleza msimamo wa CCM. Waliokuja Itende JKT kwetu wanakumbuka ni Omari Mahita, wakati huo ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Rukwa, Kanali Andrew Shija na mtu mwingine simkumbuki. Nawakumbuka Kanali Shija na Omari Mahita kwa sababu walijenga hoja kwamba haya mageuzi vyama vingi hayatuhusu, kwa hiyo tusishabikie yasiyotuhusu, eti yanayowahusu wazungu Ulaya Mashariki na kwingine. Eti yanawahusu wazungu Ulaya Mashariki na kwingine. Nakumbuka nilipambana vibaya sana na Omar Mahita kwenye huo mkutano. Nilisimama kuuliza maswali nikitambua kuwa kabla hawajaja Mwalimu Nyerere alihutubia mkutano wa Baraza Kuu la Vijana wa CCM Mwanza na akasema, wanaodhani mageuzi ya Ulaya Mashariki hayatuhusu ni wajinga. Kwa hiyo nikamuuliza RPC Omari Mahita, nikamwambia kwamba Mwalimu Nyerere alisema wanaofikiri mageuzi ya Ulaya Mashariki hayatuhusu ni wajinga, na wewe umekuja na timu yako unatuambia haya mambo ni ya wazungu, hayatuhusu. Sasa mjinga ni Mwalimu Nyerere aliyesema yanayotuhusu au nyie ambao mnatuambia kwamba hayatuhusu? Dilunga, bila shaka ulitumbukia katika uhasama wa ghafla na meza kuu. Hali ilikuwaje? Lissu, Omari Mahita ni mwepesi sana. Basi ghafla akabadilika rangi akawa mwekundu, ikawa makamanda kadhaa wakasimama tayari kumshughulikia huyu serviceman ambaye maana nilishapita ukuta. Wakasimama kutaka kumshughulikia anayetukana maofisa wa jeshi, lakini Kanali Shija marehemu sasa akasimama akanitetea, akasema hoja ya serviceman ni sahihi kabisa, mwalimu ndiyo alivyosema, kwa hiyo hatuwezi kusema hayatuhusu. Maana yake tayari nilianza kusakamwa pale. Akasema ni kweli hatuwezi kukwepa haya mawimbi na upepo. Shija akapiga siasa na hatimaye akaniepushia kibao. Dilunga. Kwa hiyo makamanda wenyewe kwa wenyewe walitofautiana mbele yenu? Lissu. Walitofautiana, na baada ya hapo hakuna ofisa wa JKT aliyenigusa tena. Wengine baada ya hapo wakaamini mimi ni usalama wa taifa. Maisha yakawa mazuri. Hakuna aliyenigusa kwa sababu kama nimezungumza vile na kanali wa jeshi, kwa sababu mkuu wa kambi mwenyewe hakuwa kanali, alikuwa luteni kanali. Sasa mimi nimetetewa na Kanali Shija. Kwa hiyo nilikuwa nakula shushi, mambo mteremko. Baada ya hapo nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam ambayo kinachukua sasa ni UDSM. Miaka ile ilikuwa huendi chuo kikuu kama si mwanachama wa CCM, na sehemu ya mafunzo unayopata JKT ni pamoja na itikadi ya CCM, na mnapomaliza mafunzo mnakabidhiwa pia kadi ya chama. Kwa hiyo nilikuwa mwanachama wa CCM na hiyo ndio muhimu watu wakafahamu. Lakini nilikuwa mwanachama kwa sababu tu nilitaka kusoma, ndio maisha yalivyokuwa. Na baada ya hapo nilipoingia chuoni, kadi haikuwa na kazi sana kwangu. Siku ya kwanza chuo kikuu hadi naondoka, mijadala yote nilikuwa mstari wa mbele kabisa, pamoja na kwamba sikuwahi kuwa kiongozi. Dilunga. Katika mijadala yenu chuoni, hasa ile mikubwa, hoja gani unakumbuka zilitikisa uongozi au hata nchi? Tundu Lissu. Wakati huo dunia na nchi ilikuwa ikibadilika. Hatukuwa tayari tena kutawaliwa na mfumo wa chama kimoja, eti usipokuwa na kadi ya chama huendi chuo. Nikiwa mwanafunzi, uchangiaji wa gharama za shule ulianza wakati huo. Nilikaa mwaka mzima nyumbani kabla ya kuingia chuo kikuu kwa sababu mwaka 1989 wanafunzi wa UDSM waligoma, chuo kikafungwa. Pamoja na kwamba sikuwa sehemu ya huo mgomo wakati huo, nilikuwa JKT, lakini madhara ya mgomo yalinigusa kwa kukaa nyumbani mwaka mzima. Nilipojiunga chuo mwaka 1991, tayari vuguvugu lilikuwa kubwa sana na upinzani dhidi ya uchangiaji gharama za elimu ulikuwa mkubwa sana. Dilunga. Mliguswa vipi na tukio la kumdhalilisha Rais Mwinyi wakati ule chuoni UDSM? Lissu. Chuo kilifungwa kutokana na tatizo hilo mwaka 1989. Ni tukio lililotugharimu ambao ndio tulitarajiwa kwenda kuanza masomo. Tulikaa nyumbani mwaka mzima. Dilunga. Katika changamoto za mageuzi chuoni, baadaye ulijiunga na chama gani baada ya mfumo wa vyama vingi kuruhusiwa? Lissu. Kama nilivyosema, nimezaliwa Libel na hivyo haikuwa ajabu hata kidogo mimi kujiunga na chama cha upinzani ambacho kilivutia wasomi Wasomi NCCR Mageuzi. Ilikuwa ni hatua iliyotegemewa. Nisingeweza kuwa CCM au Chadema kwa sababu kilikuwa chama kisichokuwa na msimamo mkali. Hawa watu ni waoga, wanaogopa kuweka msimamo mkali. Ni kama chama cha kibepari hivi. Na mimi kimsimamo nimekuwa mjamaa wa mlengo wa kushoto kabisa. Dilunga. Uchaguzi wa kwanza baada ya kuruhusiwa vyama vingi mwaka 1992 ulifanyika mwaka 1995. Ulishiriki vipi uchaguzi huo? Lissu. Ingawa jimboni kwetu Singida Kusini wakati huo mwanzoni hapakuwa na uchaguzi wa vyama vingi, lakini ilikuwa sehemu ya changamoto kisiasa. Hata wabunge waliokuwa wakichaguliwa walidumu kwa muhula mmoja tu. Sasa ghafla tukawa na demokrasia pana zaidi ya vyama vingi, lakini kwenye uchaguzi huo wa mwaka 1995 ikaelekea CCM itapita bila kupingwa. Kwa hiyo nikajitokeza kugombea ubunge jimbo la Singida Kusini. Lakini wakati inaanza mchakato wa kuwa mgombea nikapata scholarship ya serikali ya Uingereza kwenda kusoma masters uzamili. Nikaenda shule kuripoti, nikawaambia narudi nyumbani kujaribu ubunge, nikishindwa nitarudi. Nikatoka Uingereza kuja kugombea ubunge mwaka 1995 nikiwa na miaka 27. Nikarudi shule baada ya kushindwa. Safari yangu ya kisiasa ilianza kujitokeza kipindi hicho. Nikamaliza shule yangu mwaka 1997, nikaoa na nikahamia Dar es Salaam kutoka Arusha alipokuwa akifanya kazi kama mwanasheria ofisi binafsi. Dilunga. Katika harakati zako, tukio gani kubwa unakumbuka lilikutia msukosuko au kuibua katika jamii? Tundu Lissu. Tukio la kwanza kubwa lilikuwa ni mradi wa ufugaji kamba delta ya Rufiji, mradi wa mzungu mmoja wa Ireland anaitwa Reginald Nolan. Alipewa na serikali ya Mkapa wa hekta 20,000 ili yatengeneze mabwawa ya kufuga kamba kwenye delta ya Rufiji katika maeneo ambayo yana vijiji karibu vinane. Watu walikuwa wanalima na kuishi. Kuna msitu ya mikoko pale. Yote ile Reginald Nolan akapewa ili atengeneze mabwawa. Sisi kama watetezi wa mazingira kupitia chama cha wanasheria wa mazingira LEAT tulishikia sana bango mradi wa Rufiji. Tulifanya kazi kubwa, niliratibu kampeni ya kimataifa kwa kila njia, ikiwamo mtandao ya kimataifa ya wanaharakati kupinga mradi huo. Hatimaye benki ya vitega uchumi ya Ulaya, European Investment Bank, iliyokuwa itoe mkopo kwa Nolan ambayo angedhaminiwa na serikali ya Tanzania, wakasema hawatatoa mkopo na kwa hiyo mradi mzima ukasambaratika. Niliwahi kushiriki mdahalo kwenye kituo cha televisheni nchini kuhusu mradi huo wa kamba, nikiwa mimi mmiliki wa mradi na mwandishi wa habari wa siku nyingi James Mpinga. Kwa mara ya kwanza ndipo nilipoanza kuonekana kwenye televisheni katika kipindi cha Hamza Kasongo Hall, Oktoba mwaka 1998. Tuliwasambaratisha kila mahali, tukapata nyaraka za baraza la mawaziri zilizosema mradi ni wa hovyo, lakini umepitishwa kinyemela.
Dilunga, katika mchakato mzima wa harakati hizo uliwahi kukumbwa na vitisho vya aina fulani? Tundu Lissu: vitisho vingi. Unaweza kufika ofisini ukakuta bahasha yenye ujumbe wa vitisho imepenyezwa chini ya mlango. Baada ya hapo, Machi mwaka 1999, kuna kampuni moja wenye Gine kinu cha kuchambua pamba, ni kampuni ya Kiswizi, wakaja ofisini kwetu Leati, wakaomba tuwafanyie utafiti juu ya madhara wanayoweza kupata kutokana na mgodi uliokuwa ukijengwa Geita. Walitaka kubaini kama shughuli za mgodi zinaathiri shughuli zao za usafirishaji pamba. Kwa hiyo nikapewa hiyo kazi, nikasafiri kwenda Geita asubuhi yake. Badala ya safari, wenyeji wangu wakanipeleka wanakojenga mgodi, nikakutana nao, nikakuta vijiji vinabomolewa kwa magreda na mbele yake wametangulia askari wenye bunduki. Kijiji kile kilipitiwa na barabara. Sasa upande wa pili wa barabara yuko mkuu wa wilaya Halima Mamuya. Halima Mamuya akiwa na OCD na maofisa wengi. Mkuu wa wilaya Geita ameshika kipaza sauti, anawaambia wanakijiji kwamba niliwaambia mlipwe fedha na fidia, mmekataa. Sasa mtajua mtakapokwenda, mtakwenda wapi. Pale kwenye shimo kubwa lenye kina cha kilomita kama 5 wanakochimba dhahabu ndipo kilipokuwa kijiji cha Mtakuja. Nilishuhudia mgodi wa kwanza ukianzishwa kwa kuharibu kijiji ambacho kulikuwa na makazi pamoja na mazao, mahindi yaliyoelekea kukomaa, na wakati huo nchi ilikuwa imekumbwa na njaa kwa sababu mwaka uliopita kulikuwa na mvua za El Nino. Hali ile ilinikumbusha wakati wa operesheni vijiji ambako nyumba yetu na za wanavijiji pamoja na mashamba viliharibiwa. Nilishangaa serikali kuharibu mashamba ya chakula. Nikaandika ripoti yangu nikawapelekea wenye kinu cha pamba na kupendekeza kwamba wanahitaji Gine kukaa na wananchi kijiji ili kupambana na uhalifu huu. Nikawaambia, nyie mna hela, wanakijiji watalipa, watapata ile human element, idadi ya watu ambao wanaathiriwa. Ukizungumza athari, nikawaambia nyie mna hela, wanakijiji watapata ile human element, idadi ya watu ambao wanaathiriwa. Ukizungumza athari ukaonyesha watu wanabomolewa, ina thamani kubwa sana katika mapambano. Kwa hiyo wanakijiji mkiwaacha wakasambaratishwa, hata nyinyi hamtobaki. Wakaniambia sisi ni wawekezaji. Nikawaambia wenzangu katika Leati kwamba ugomvi mkubwa katika miaka iliyokuja ni ugomvi wa madini. Kwa hiyo kutoka Geita kwa kwenda Buriani Hulu ni mwendo wa dakika 45 katika kuchunguza makampuni ya madini yanafanya nini kwa wananchi. Kitu cha kwanza utakachokutana nacho ni Buriani Hulu, ndio eneo ambalo kulitokea na maafa makubwa zaidi. Mwaka 1999 nikapata nafasi kwenda Marekani kuwa mtafiti katika taasisi ya World Resource Institute kwa miaka 3. Nikawaambia World Resource Institute nitafanya kwa sharti moja, kwamba kazi niliyoanza kuifanya katika Leati ya madini niendelee nayo. Nikaondoka kwenda Marekani Septemba mwaka 1999 na kuwa kwa miaka 3 yote mnayoyajua Juu ya Buriani Huru yalipatikana katika kipindi hicho. Karibu kila mwezi nilirudi Tanzania kuendelea kutafiti suala hilo la Buriani Huru. Tulipata ushahidi wa picha za video na nyingine uliothibitisha kwamba watu wengi waliuawa. Hizo picha ni za jeshi la polisi na kampuni yenyewe. Tulipokuwa kila tunapopata video hizo tunazitangaza hadharani. Mwaka 2001 tulifanya press conference kubwa, maelezo kuthibitisha kwamba tuna ushahidi wa picha na za video tunazozithibitisha mauaji hayo kutokea. Nilikuwa mimi na Rugemeleza Nshala. Baada ya mkutano huo mimi nikaondoka kurudi Marekani, lakini huku nyuma baada ya tarehe 23 polisi wakavamia ofisi zetu za Liati na nyumbani kwangu wakitafuta huo ushahidi, na wakati huo jeshi la polisi likasema huyu mtu ametoroka, anatafutwa na Interpol, kwa hiyo akamatwe. Wenzangu baadaye walikamatwa. Niliporudi Marekani walinikamata na kuniweka kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Nilipokuwa kituoni humo nilifanya ujanja, nikaingia na simu na nikafanya mahojiano na magereza ya Kanada na Marekani usiku kucha. Kesho yake ilikuwa sikukuu ya Christmas, nikafuatwa na polisi, nikaambiwa napelekwa mahakamani. Dilunga, tueleze kujiunga kwako na Chadema kulikuwaje? Kujiunga na Chadema mwaka 2004, sababu ilikuwa Tarime na swala la kampuni ya madini. Harakati za madini Tarime nilizianza mwaka 2003. Wakati ule mtu alionipokea Tarime ni marehemu Chacha Wangwe. Nilimkuta na ana kesi 10 za jinai, wakati huo akiwa diwani wa chama cha Chadema. Akaniambia wanataka kunifunga hawa. Nikamwambia hawawezi, wakakutisha tu. Alisumbuliwa sana na Tarime, ilikuwa inatisha kama ilivyo leo. Mbowe akanipigia simu akaniomba nisaidie kisheria kumtetea Wangwe, chama kitagharamia usafiri. Kwa hiyo nikaanza kazi ya kuwapa huduma ya kisheria, na katika kipindi cha miezi 4 nimetoa gerezani watu 366 waliokuwa wanatumikia vifungo. Siku moja Mbowe akaniambia nitafute watu wengine wanataaluma ili wajiunge na Chadema. Nikamuuliza kwa nini unafikiria mimi ni mwanachama wa Chadema? Alikuwa miaka yote anafikiria mimi ni mwenzao, kumbe mimi ni NCCR Mageuzi. Akaniuliza kwa nini si mwanachama wa Chadema? Nikamwambia hujawahi kunipa sababu za kwa nini niwe mwanachama wa Chadema. Kama unataka niwe niambie tu. Kwa hiyo ndivyo nilivyoingia Chadema, kwa maisha yangu, kwa historia yangu na msimamo wangu. Mimi ni mwanaharakati na pengine Rais Kikwete hakukosea sana anaposema vyama vingi ni vyama vya wanaharakati. Dilunga, unazungumziaje nafasi yenu bungeni, hasa ikizingatiwa suala la idadi na ubora wenu? Bunge kama unaelewa sawasawa linakupa nafasi ya kuibua mijadala siku zote. Sasa nimeeleza kwamba bunge si mahali pazuri pa kutatulia migogoro, lakini ni mahali pazuri pa kuzungumzia na kumobilize nguvu ya umma. Hayo matatizo ya kisiasa au kikatiba hayatatatuliwa bungeni isipokuwa yanazungumzwa. Suala la wingi kwa namna ya idadi au ubora wa wabunge bila kujali idadi lina umuhimu wake. Kwa mfano, inapofika wakati wa kupitisha sheria au bajeti, hatuwezi Ingawa tunao wabunge bora zaidi na wajenga hoja wazuri. Kwa hiyo hapo ujinga wa wengi ndipo unaposhinda. Kama unaitumia nafasi hiyo bungeni vizuri, kama ambavyo tumekuwa tunafanya, hiyo itakuwa inakusaidia kujenga nguvu kubwa nje ya bunge. Inategemea unatumiaje hiyo fursa ya bungeni. Dilunga, ulikuwa Tarime hivi karibuni, wako wanaohoji ulikwenda kutafuta nini wakati ni eneo lenye mbunge wake? Labda ni wajibu hao wajinga wasiojua nilikuwa nafanya nini Tarime. Kwa historia yangu na Tarime, ilikuwa ni wazi ningeenda Tarime baada ya kutokea masuala haya ya mauaji na ndugu zao kukataa kuwazika hadi uchunguzi. Ningekuwa sio mbunge pia ningekwenda Tarime. Nina historia ndefu ya mapambano ya kudai haki Tarime. Yaliyotokea yanafahamika. Tulikamatwa na kuwekwa kwenye selo Tarime. Tumeshtakiwa. Ni hali halisi ya Tarime, ni eneo la vita, ni janga la kitaifa kama nilivyoeleza baada ya kuachiwa kutoka gerezani. Tarime ya leo ni mbaya kuliko Tarime ya mwaka 2003. Nilikwenda kwa mara ya kwanza ambapo na mamia watu wa Nyamongo walikuwa gerezani. Tarime ya leo ni ya mauaji yanayofanywa na jeshi la polisi tangu washinde CCM uchaguzi. Mauaji ya kwanza Tarime yalifanyika Julai 20 mwaka elfu.